Msamaha.
Embu wakati wa zoezi la kupata maoni ya umma kuhusu hoja kumng'atua mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua, vijana walivuruga zoezi hilo wakati walitaka kujua iwapo maoni yao yanazingatiwa, wakiwalaumu wabunge kwa kupuuza maoni ya wananchi. Mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji alijaribu pia kutuliza hali, lakini juhudi zake ziliambulia patupu.
Kura ni mimi nimewabebea na wale watu wengine. Umesikia hiyo? Mimi ndio nimewabebea nini? Kura ni mimi nitafanya nini? Lakini ile kitu inaokotwa hapa ni maoni peke yake, na maoni ni hiyo ile mmesema hapa, ambayo mmesema amsupport na mkashinda mkasema you don't support the impeachment of the deputy president.
Integrity of the Constitution says if a member of parliament doesn't represent people's interest, it should not hold office any longer. So kwa sahihi, wale ambao wameweka sahihi kwa ile document 291, they do not represent us.
Hii process ambayo inaendelea saa hii, it is a judicial process. Si ni ukweli? Ni nani anatusimamia hapa kwa registration? Kama hapa sisi huwa tunajituma. Si ni kweli? So tunafaa kuona nani pale? Si kuna wabunge wengine wako huku wenye walienda kupitisha hiyo motion? Where are they?
Idadi kubwa ya wakazi pamoja na wenyeji wa kaunti ya Samburu inaunga mkono mchakato wa kubanduliwa ofisini kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Wakizungumza katika zoezi la kukusanya maoni yao katika chuo cha anuai cha Maralal, wananchi hao wamekosoa mienendo ya Gachagua wakimtaja kama mkabila.
Wazee wanne, zaidi ya wazee four people.
Yeye anabagua wananchi wengine wa nchi ya Kenya. Kwa hivyo hafai au hatoshi hata kwa deputy president ya nchi ya Kenya.
Zoezi la kutoa maoni ya umma kuhusu hoja ya kumbandua ofisini naibu wa rais Rigathi Gachagua limesitishwa baada ya wakazi wa Kiambu kuzua vurumai wakidai baadhi ya karatasi walizokuwa wanatumia kutia saini hazikuwa halali. Wakazi hao walifanya maandamano katika mji wa Kiambu wakitetea kutobanduliwa kwa Gachagua.
Asubuhi wakati wananchi walikuwa wanakuja, kulikuwa na form ambazo walikuwa wanastahili kuwa wanajaza, lakini hawakuwa wameelezwa hiyo form inatumika na njia gani. Kwa hivyo wananchi wakakataa, na kwa furaha yetu ni kwamba pia ofisi ya clerk wa bunge wakati tulimweleza hatutaijaza akakubali.
Na kusema mtu wako mwisho wa day akuje alete public participation hapa, hapo kuna kitu imefichwa. Hii ni percentage kidogo sana imekuja hapa kusema ya kwamba hawataki Gachagua aende, kwamba ingekuwa mzuri kama tungeletewa public participation in every polling station mahali mtu alipigia kura yake.
Malalamishi yangu ni kama tuna sign venye tuna sign hii barua ifikie wale inafaa, lakini isifikie kwa hao wabunge. Juu hao wabunge ndio wako support upande wa Rigathi aende, na sisi hatuendi Rigathi aende, hatutaki Rigathi aende. So hatuna uamini na hatuna uamini na wao.
Katibu mkuu wa muungano